Kukimbia. Sasa nina ujumbe maalum sana unaitwa msaada utokao juu. Msaada utokao juu ni ujumbe mzuri sana, na tangu niko safari nilikuwa nausikia ndani ya moyo wangu muda mrefu sana. Tangu nikiwa niko safari nilikuwa nausikia ndani ya moyo wangu ukiimba sana. Kabla ya kwenda sasa, nataka tuanzie mahali fulani. Najua kuna mahali ambapo nikianzia ndo patapendeza. Kulikuwa kuna mtu mmoja ni mganga. Hebu sema mganga. Mganga. Ukikiangalia kisa cha kufurahisha, alafu vile vile cha kuchekesha, alafu vile vile cha kujifunza. Huyu mganga alikuwa ni mtu ambaye anahudumia watu wengi sana. Anahudumia watu wengi sana. Alikuwa na watu wengi. Nikisema wengi ni mganga maarufu sana aliyekuwa na watu wengi. Na alikuwa anahusika sana na kwenye maduala. Wale watu wa madualani ambao mmeshawahi kwenda machimboni mtaelewa. Alikuwa anahusika sana na kuwaagua watu wa machimboni. Anapotumika kuwaagua, mtu anaenda kwa mganga, akienda anamwambia leo ushuke dualani au usishuke. Ukishuka utakufa, au chukua hii kinga, hata kama likitokea duara limedondoka, wewe utatoka ukiwa mzima. Hebu sema amen. Ameagua kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Almost hata miaka tuseme kama, yani ni wale ambao wameanza na uganga kwenye umri mdogo na akawa maarufu sana. Siku moja yuko na mwanae wa kiroho. Unajua hata mganga na yeye ana mwanae wa kiroho. Hebu sema amen. Anayemwamini. Akiwa anaendesha pikipiki akamwambia mwanae, huku tunakoenda sina uhakika kama tutarudi. Akamwambia huku tunakoenda sina uhakika kama tutarudi. Mwanae akamwambia baba, na mganga naye anaitwa baba, hebu sema amen. Akamwambia baba, kama unaona huko tunakoenda hautarudi, basi cha kufanya tusiende. Akamwambia hapana, lazima tufanye nini? Twende. Basi wakachukua, wakaanza safari ya kuanza kwenda. Wakati wanaenda wakakutana na upepo mkali sana ambao unatokea nyuma wakiwa wanaendesha pikipiki. Na yule mganga akamwambia mwanae, naona muda umefika. Akamwambia baba, basi tupaki pikipiki pembeni ili tupumzike, ili hilo tukio ambalo unaloliona lisitokee. Akamwambia hapana, haliwezi kuzuilika, hebu tuendelee na pikipiki. Wakati wanaenda wakaona baada ya muda, kijana anasimulia anasema alikutana na semi, halijui limetokea wapi, likawasomba yeye pamoja na huyo mganga wake. Anasema yeye alipoteza fahamu pale pale. Nisikilize kwa makini, kama unatafuna kucha acha kutafuna kucha, hebu sema amen. Nikodolee macho. Ukinikodolea macho mimi naamini unanielewa. Ukiwa unaangalia tukucha kucha hivi na waza unamwaza Mwantumu au Juma, wewe niangalie mimi, hebu sema amen. Ukiona havieleweki, wewe angalia huko madhabahuni ili tujue huko pamoja na sisi. Anasema alikutana na gari likawagonga. Lilivyowagonga kijana alipoteza fahamu, na alipokuja kujikuta yuko hospitalini amezinduka, akaambiwa ashukuriwe Mungu, wewe umetoka ukiwa mzima, ila uliokuwa unampakia kwenye pikipiki amefariki. Uliokuwa unampakia kwenye pikipiki amefariki. Tunaanza kuona watu, kuna watu hapa msaada mkubwa sana wanautegemea kutoka kwa waganga. Watu unaowaona wanaishi au wana survive. Yoyote unayemwona ana survive au amefanikiwa kwenye engo yoyote ile, kuna nguvu anayoitegemea ili aweze kuwa mtu mkubwa. Sasa hebu tuanze kwanza tupate picha kabla hatujaenda mbali sana. Kabla hatujaenda mbali sana. Kama mtu wa kwenye ulimwengu wa roho anayejua ulimwengu wa roho, lakini kwenye upande wa giza Anafikia kiwango cha kuvamiwa na yeye na adui zake. Hebu waza, ukimuuliza kwa nini huyu mganga amefariki, atakwambia alishawahi kumtibisha mtu ambaye hakutakiwa kutibishwa. Sisi tumeelewana? Alimtibisha mtu ambaye hakutakiwa kutibishwa, na yeye akajikuta ameingia kwenye huo mlolongo wa watu wenye nguvu mpaka wakafikia hatua ya kumdhuru. Inatupa picha moja kwenye ulimwengu tunaoishi. Ulimwengu tunaoishi huu unauona ulimwengu wa kawaida, si ulimwengu wa kawaida tu unavyouona. Ulimwengu huu tunaoishi una mambo mengi sana. Ukiwa na kakitu kokote, hata kama ukiwa na kadogo, wachawi wanakatamani hako hako wakamalize kaishe. Hebu sema amen. Yaani ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao una wivu. Watu wana wivu. Watu wakiona kuna mahali unaelekea, wako tayari wafanye chochote. Na unaweza ukasema, mbona mimi sina mali? Mbona mimi sina utajiri? Nina kaduka kangu kamoja tu. Nina cherehani yangu moja tu. Nina mke wangu mmoja tu. Lakini hata kale kale kadogo uliko nako, nataka nikwambie kuna watu wanakatazama ili wakamalize. Sijui tunaelewana? Kale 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 kabidii. Sasa kama mtu wa kiroho anayeweza kukupa msaada anaweza akazungukwa na wachawi na akauliwa, msaada tuupatie wapi? Msaada unatoka juu peke yake. Hebu sema amen. Nasema tena, msaada unatoka juu, sio msaada wa mawaa. Msaada unatoka juu, msaada wenye nguvu peke yake, msaada ambao hauna masharti. Mwanadamu anaweza akakusaidia. Angalia dunia ilivyotengenezwa. Dunia imetengenezwa namna hii. Mtu yeyote anayekupa msaada atatamani ule msaada aliyokupa na akuendeshe msaada huo huo. Sasa kuna baadhi ya matatizo, mtu yuko hapa anatembea, ila matatizo yake yanatokana na uchawi. Hebu sema uchawi. Hebu sema uchawi. Unaweza kuwa hapa maisha yako yameyumba, kazi yako imeyumba, afya yako haieleweki. Kuna watu hapa, kila mtu hapa ana tatizo, ila tu tunatofautiana ukubwa wa tatizo. Hebu sema amen. Kila mtu hapa ana tatizo, ila tunatofautiana ukubwa wa tatizo. Naomba tufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 11. Tunahitaji msaada kutoka juu peke yake kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 11 inasema, fungua pamoja na mimi. Naomba fungua tena kitabu cha Kutoka kitabu cha Kutoka 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 6. Taanzia hapo. Biblia Takatifu inasema, basi Haruni, naomba nitaanzia mstari wa 5. Inasema, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito na juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, akawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akanyoosha mkono juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu ya nchi, wakakwea wakaifunika nchi yote ya Misri. Mstari wa 7. Hapa ndipo kwenye pointi yangu. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, wakaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Ndipo Farao Akawaita Musa na Haruni akawaambia, muombeni Bwana ili aondoe vyura hawa kwangu mimi, kwa watu wangu, nami nitawapa ruhusa waende zao wakamtolee Bwana dhabihu. Hebu sema amen. Hii ni habari ya mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alikuwa amepewa maelekezo na Mungu. Roda, mwache hapo hapo, mwache hapo hapo, tulia. Mimi nikiwa nafundisha Gospel Movement sijui kwa nini. Hebu sema amen. Iko hivi. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu aende awatoe watu kwenye utumwa. Anafika pale kwenye kuwatoa watu kwenye utumwa, jambo la kwanza anamwambia Farao, nimeagizwa na Mungu, ninaomba uwaambie, uwaachie hawa watu wa Mungu ili waende mimi wakamtumikie Mungu jangwani, na nimeelekezwa mimi na Bwana. Kwa sababu Farao ameshamzoea na anajua Musa nimekaa naye kwenye nyumba, nimekaa naye kwa muda mrefu. Farao akasema, huyu Musa ambaye alikuwa anakaa nyumbani, ambaye tulimuokota anakaa kwenye nyumba yetu, ndo ameagizwa na Mungu ili aje aniambie haya maneno. Akamwambia no. Hebu sema hapana. Hebu sema hapana. Sijui tumeelewana. Akasema neno hapana, siwezi kuwaruhusu. Baadaye huyu mtumishi wa Mungu akarudi mbele za Mungu, akamwambia Mungu. Mungu ikabidi ampige Farao kwa mapigo. Akapigwa pigo la kwanza, Farao anakaribia kukubali, baadaye anakataa, anasema no bwana. Anapigwa pigo la pili, baadaye anakataa, anasema no bwana. Baadaye maji yote yanageuzwa kuwa damu, anakaribia kukubali kwa sababu ya pigo amepigwa. Baadaye mwishoni anasema tena no, hapana. Baadaye anakuja anasema, baadaye akaja akamwaga vyura nchi nzima. Vyura yani wakatapakaa, kama ni Mkondogwa wakajaa, kama kwenye nyumba fulani wakajaa, kama namba 5 wakajaa, kama namba 6 wakajaa vyura. Hapa kawaachia. Wakaja na wenyewe waganga na wenyewe wakatengeneza vyura, na vyura vyao, angalia muujiza ameutenda Mungu na waganga wanaweza kutenda. Hebu sema amen. Hii tupe picha. Ukitaka kutoka kwenye vifungo huwa hatutoki mara moja. Inabidi upige Jumatatu, inabidi upige Jumatano, inabidi upige Ijumaa, inabidi tena upige Jumapili, na usichoke, endelea kupiga tena na tena na tena. Utashangaa mwisho wa siku wamekuachia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Akamwambia sasa, naomba uwaondoe hawa vyura, ili ukisha waondoa nikuruhusu uende. Ndivyo ilivyo. Kuna mtu uko hapa unaomba Mungu akujibu, una ugonjwa unakusumbua, wiki moja tu umehudhuria maombi vile inavyotakiwa, unasikia afadhali, unasikia amani, unasikia kama umepona, unasikia kama tayari unakaribia kwenda, unasikia tayari mbona nimepona, kama hivi ndivyo ninavyotakiwa. Lakini adui anajua ukizidisha maombi anakupa wafadhali, alafu baadaye atakwambia hamna kuondoka. Ina maana tena ukisikia hakuna kuondoka, wewe hutakiwi kukaa na kupiga magoti. Wewe unatakiwa umwambie Mungu, hata hili liondoe tena mbele yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yaani wewe unamwambia Mungu, hata hili inabidi uliondoe mbele yangu kwa jina la Yesu. Usinyamaze. Kwenye nafasi ya kupigana, pigana mpaka kieleweke. Kwenye nafasi ya kubonda, bonda mpaka kieleweke. Kwenye nafasi ya kumuondoa adui yako, piga mpaka kieleweke. Wala hata usitafute shortcut. Shortcut, mtu anasema nimeamua mimi, nimeona mambo hayaendi, naamua kutumia mganga, naamua kutumia na mafuta. Unaweza ukavitumia hivyo vyote, lakini msaada wa Mungu uko pale pale kwa jina la Yesu. Na leo utatokea msaada si wa kawaida, ambao unaumwa kichwa, unaumwa tumbo, unaumwa chochote. Bwana ameniagiza tutoe msaada utokao juu ili wapone kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Hii hatuna mjadala tena na baadhi, kwa hatuna mjadala kwenye mambo ya msaada wako. Mimi nimemwomba Bwana msaada utokee juu peke yake. Msaada wa wanadamu unaweza ukawa una mambo mengi, ila msaada unaotoka juu huwa hauna sheria. Msaada utokao juu huwa haupimishi. Msaada utokao juu huwa unaponya. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Hebu sema nimepona. Hebu sema nimepona kwa damu ya Yesu. Mimi nimejifunza kitu kimoja. Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa juzi, ilikuwa nitakiwa nifike hapa juzi, nikaondoka nikaenda mahali fulani inaitwa Igalilimi. Nimefika Igalilimi, mama wa watu, madaktari wanamwambia inabidi tukukatie moja ya kiungo kwenye mwili wako kwa umevunjika mguu. Wakasema tunakukatia, kata mguu. Wakaja wakaniita, wakaniambia mchungaji, tunaomba upitie hapa hospitali, njoo. Nikaingia mpaka hospitali. Kufika kuingia hospitalini, ukiingia tu ndani nyuma, ile sehemu ambapo amelala ametengwa. Hebu sema amen. Yani amepata jeraha mpaka jamii, yani wale, unajua hospitali kuna kitanda hiki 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 hiki, mnalala karibu karibu, si ndio hivyo? Akiota mtu unamuona kabisa anaota huyu, akikoa mtu huyu anaota. Yeye wameamua wamemtoa lile eneo, wameenda kumweka kwenye kachumba, kwa sababu kana sehemu alipovunjika pameoza, panatoa usawa wa kutosha. Madaktari wanasema sasa ni muda, tunatoa siku hizo tatu tu, tukiona hali haieleweki inabidi tumkate, mumwandalie na magongo. Kama mtakuwa mna hela, basi cha kufanya mumnunulieni wheelchair. Hebu sema amen. Wheelchair ni kile kitu cha kusukuma hii. Kama mna hela mumnunulieni, lakini tunakata mguu. Wakaniita wakaniambia, mchungaji njoo. Nikatoka, nilikuwa sehemu moja ya kijijini, kafunga safari nikafika mpaka kule. Kufika wamemtenga. Nikaingia kwenye kachumba kadogo. Kufika pale namkuta amelala pale, mguu amening'iniza juu, ni pananuka hujawahi kuona. Nikawaambia wanangu, tunamtumaini Mungu peke yake. Hebu sema amen. Unajua msaada wa kibinadamu unapoisha, tunahitaji msaada wa Mungu pekee. Kuna baadhi ya mambo wanadamu wana ukomo wa kukusaidia. Wakaniambia, baba, tunafanyaje, tunaombeaje? Nikawaambia sasa natoa siku hizo tatu tu peke yake. Tatu hizo nazisema lakini daktari aliyekaa pale anasema haitoboi. Hebu sema amen. Mganga, daktari amekaa anasema hii haitoboi, kwa sababu wameshakuja wachungaji wengine wameombea. Nikamwambia mimi natoa siku tatu tu, angalia maelekezo. Nikamwambia mama, funua mguu. Ile anafunua, daktari amevaa nini yake ile, nini inaitwa mask yote, akasema pananuka sana. Amekaa nje anasema malizieni, fanyeni, mkishamaliza maombi mtaleta mimi nimfanyie usafi, nikimaliza natoka. Kufunua hivi mguu unatoa usaha, harufu mbaya. Alafu eti nataka kuomba, Roho Mtakatifu ananiambia kamata mguu. Ni ngumu kama huna roho wa Mungu. Hebu sema amen. Ni ngumu kama huna roho wa Mungu. Nikasema itakavyokuwa. Ile nimemwambia kwa jina la Yesu, ndani ya siku tatu tu Mungu atauponya mguu. Nikakamata ule mguu vile vile na vidonda vyake. Nikamwambia Mungu, kausha ugonjwa. Hayata umesema Bwana tutakutumikia. Na wewe Bwana umesema hapata kuwa na ugonjwa kati yetu. Huyu mama ameteseka, kausha ugonjwa. Natoka ndugu zake wananiuliza atapona baada ya siku ngapi? Nawaambia tatu. Hebu sema tatu. Hebu sema tatu. Nikamwambia siku tatu tu peke yake. Wakasema mchungaji, sidhani kama itawezekana. Usilodhani linawezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Hebu sema amen. Kwa Mungu linafanya nini? Linawezekana. Nikawaambia ni siku tatu tu. Nikawaambia sasa leo siku ya kwanza, maji yanayoyatumia nayataka, ambayo atakuwa anaogeshewa, maji anayotumia kwenye kuosha kidonda. Nikamwambia yaleteni. Akaja anakuja analeta, watu wamemtenga.
Mchungaji, nimo mle ndani, harufu ni mbaya, lakini unakaa unagangamana, unamwambia Mungu patokee jambo hapa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Baadaye nikamwambia siku ya kwanza siondoki, kesho yake nitaondoka. Siku ya kwanza wakamfanyia usafi, siku ya pili kidonda kinaanza kukauka. Siku ya tatu wanasema afadhali. Leo hii tunavyoongea ndio siku ya tatu. Nimewapigia asubuhi, wanasema kidonda kimeanza kunyauka na kukauka. Si unamjua Mungu alivyo? Kuna muda wanadamu hawawezi, ila msaada utokao juu ndio tunaohitaji. Hebu sema amen. Msaada utokao juu ndio tunaohitaji. Naomba nikwambie jambo hili mwanangu. Kuna namna ambayo ukiwa unamtumikia Mungu, ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, tumika bila kujihurumia. Umeelewa? Hebu sema amen. Ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, tumika bila kuonea huruma mwili wako. Kuna muda utafika hautapata nafasi ya kuomba, ila utabebwa na yale maombi ambayo ulikuwa unayatumia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuna muda adui anaandaa ajali kabisa ikupate, ila kwa sababu ulishawahi kumtumikia Mungu Richard, Mungu anasema mtanitumikia, anasema mtanitumikia nami nitawabariki. Asipokubariki wewe, jua wanao wamebarikiwa. Asipokubariki wewe, jua watoto wako hawai walevi. Asipokubariki wewe, anahakikisha afya yako iko imara. Mungu akupe afya imara kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu akupe afya imara kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, afya yangu mimi izidi kuimarika kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sasa angalia huyu mtumishi wa Mungu. Farao anamwambia, akawaita Musa na Haruni, watumishi wa Mungu, akawaita akawaambia, sasa jamani, nawaambia muombeni Bwana tena. Unaenda kwa mganga kufanya nini? Farao mwenyewe anaomba mganga afanye nini? Nani? Farao anamuomba Musa ili Musa aongee na nani? Na Bwana. Unaenda kupata msaada kwa mganga, siku anakufa anatuita sisi. Si bora ukomae mbele za Mungu? Hebu sema amen. Mganga wako yule ataokoka. Wewe shangaa shangaa hapo. Siku moja unakutana naye hapa. Unashangaa jamani, eh? Mpaka unakuwa unajiuliza, upepo umefikaje kanisani? Anakuambia Mungu ni yote katika yote. Jamani, wewe si mganga upepo? Anakuambia hapana, mimi nilikuwa tu natumika tumika, lakini nimeamua kuja mbele za Bwana. Naomba nikwambie jambo hili. Ukipata nafasi ya kutumika mbele za Mungu, tumika, na ukipata nafasi ya kuomba, omba, hata kama majibu ukiwa uyaoni.
Amen.
Sisi tumeelewana?
Amen.
Omba hata kama majibu ukiwa uyaoni. Na kwenye kuomba, omba kutokea ndani ya moyo. Ngoja nikwambie jambo moja. Hebu Mama Yohana njoo, njoo. Nikutolee mfano. Najua wewe una nguvu, hawezi akakupata. Geukia kule. Unamwona huyu Mama Yohana? Si mnamuona jamani? Upande huu mmekaa kimya, si mnamuona? Mama Yohana akiwa analeta mzao mbele za Mungu. Sikiliza, nakupa dawa. Akiwa analeta nini? Mzao mbele za Mungu. Tunamwambia omba Mama Yohana. Yeye anafanya aombi. Si vipo hivyo? Au mvionaje? Na kuna mwingine anakomaa. Yaani ili mradi mchungaji amuone. Anaenda kushoto. Alafu mwingine anaruka. Mpaka unajiuliza Roho Mtakatifu gani huyu? Mama Yohana akiwa analeta mzaa mbele za Mungu. Maneno ya Mungu si anayasikia? Si anayasikia jamani?
Amen.
Siku akija kuvaliwa na nguvu ya giza, mapepo yakimvaa huyu au akishambuliwa na uchawi, akiweuka haweuki kama wachawi wa nani nini vichaa wengine. Ataweuka, atakuwa ni yule kichaa anayesema neno la Mungu. Hamjai kuona? Anatembea unasikia haleluya, Yesu ni Bwana. Kamwombee yule, utakesha. Ufike umwombee kwa jina la Yesu, naye anakwambia kwa jina la Yesu. Ina maana shetani alimtafuta kwenye ule muda ambao anaabudu na akaleta masiala na akaingia ndani mzima mzima.
Na ndio maana kuna mashetani yakisikia jina la Yesu yanakimbia, na kuna mashetani yasiposikia jina la Yesu au yakisikia yanakomaa. Hujawahi kuona? Linakwambia Petro tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani? Richard, kuna siku unaweka mkono pepo linakwambia Richard, wewe kwanza tumbaku zako zimetoka vibaya. Unasema limeonaje? Limeonaje? Hiyo ni lenki kubwa ya mashetani. Ukileta masiara sana kwenye uwepo wa hivi, tunaomba wewe uombi, tunaabudu wewe uabudu, tunafanya hivi wewe ufanyi. Na ndio maana mimi nasema ukipata nafasi ya kuomba, omba kutokea ndani ya moyo. Kama unakuja kuleta masiara ni mara mia, ukakaa wapi? Nyumbani. Utakuja kupigwa na kitu kizito mpaka utashangaa. Hebu just imagine Musa anafanya hili tukio, alafu Farao anakuja anasema sikubali muondoke. Yaani anasema sikubali mfanye nini? Muondoke. Je, yule wa nyumbani anaweza akaruhusu wewe upone? Yale mavyura yanayokaa nyumbani yanaweza yakaisha? Yale mapanya makubwa makubwa, Mungu akubariki. Kuna watu hapa nyumbani kwao wana mapanya ya ajabu. Unafikiri anaweza katoka kwa siku moja? Panya linatembea, unafikiri nguruwe aliyeshiba linatembea linafanya hivi. Mpaka unajiuliza ili litatokaje? Alitoki hivi hivi. Kuna muda unaweza ukasema hivi, Elis akasema nafunga na kuomba mpaka nihakikisha anayeloga familia yangu afe. Unapiga, unashangaa anaumwa, anapata afya, linapona. Haina maana ya kwamba uache kuomba, shindilia tena. Linaenda na hospitali linapona, shindilia tena. Hivyo ndivyo tunavyoishi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Wachawi, hivi unajua mchawi kwa nini haokoki? Wachawi ni vigumu sana kuokoka kwa sababu wanakujua. We piga tu, usiogope. Fyatua tu. Usiangalie mchawi ni nani, usiangalie mtu huyu si ni mtume na nabii, usiangalie huyu ni nani. Kwenye swala la uhai wako au swala la mafanikio yako, kuwa serious. Hakuna mtu anayeruhusu ufanikiwe. Noeli, hata hako kasimu kuna watu wanakatamani. Yaani unaweza ukakuta uko hapa, hata hako kaduka uliko nako wanakatamani. Hebu waza una nini hapo? Kuna mtu anaweza akakuona maskini ya Mungu. Unaona huu mkoba ukipita nao senta umeuweka namna hii na umejitupia zako, hata kama huna hata shilingi 100, ile tu kupita nako kanadondoka, unakarudisha, wanahisi una hela au hata ile amani ulionayo wanataka na wenyewe waichukue. Iko hivi, hebu sema amen. Hata kale kadogo unaweza kukaa, mimi napigwa vita na nini? Mbona mimi nashambuliwa sana? Na mimi naamua kukaa. Ukikaa ni umejiachia. Haturuhusiwi kukaa. Tunapaswa kusimama kila muda, tunapaswa kushindana kila muda, tunapaswa kupambana kila muda. Kila inapoitwa siku, sisi ni tunaishi kwenye ulimwengu wa mapambano. Nikwambie kitu kimoja, wewe unaolipa gharama ya kuwepo hata hapa, Mungu anajua kwamba unaumwa. Hivi unajua Mungu hajui? Anajua, anajua kabisa kwamba huyu anafanya nini, anaumwa. Ila moyoni mwako wewe, Mungu anavyokujali na wewe unavyojijali ni vitu viwili tofauti. Mungu anajali afya yako. Mungu anasema nitamponya mwanangu, naomba alipe kwanza gharama. Kuna kijana mmoja, baba mmoja, nilimwambia hivi, alikuwepo kanisani, akawa kanisani yeye, ikifika ule muda wa ikifika alikuwa na alamu yake, ikifika saa 12 labda na dakika kadhaa, anasimama anaondoka. Yani anapoondoka anaenda nyumbani. Yani akifika anaangalia muda, anawaza saa hizi saa 11 na dakika 43, nikitembea hapa mpaka namba 5, mbale mpaka namba ngapi, nimetumia dakika ngapi, nyumbani nafika na dakika 10 na kitu. Siku moja nikamwambia, ukiendelea na hivi vitu huji kufanikiwa. Akasema hamna bwana, mimi Mungu anajua mwenyewe, anajua moyoni mwangu na anajua kwamba mimi namtumikia yeye, Na anajua kuwa anakaa mbali. Ndugu zanguni, hata kama unakaa mbali, lipa gharama ili ulipwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Furaha, hata kama unakaa mbali, lipa gharama ili ufanye nini? Ulipwe. Lipa gharama ili ulipwe. Unapolipa, unapojitoa mbele za Mungu, unapoamua kufanya kazi ya Mungu, Mungu akikuangalia thawabu yako hata kama unakaa mbali. Kuna mwingine anawaza, nimemleta mgonjwa leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, bado hali yake iko vile vile. Lipa gharama.
Amen.
Hebu sema amen. Lipa nini? Gharama. Pasipo kulipa gharama hakuna utakachokipata. Lazima uwe na uwezo wa kulipa gharama. Hebu sema amen. Sasa tunaingia kwenye wiki ya Pasaka. Watu wengi tunaiangalia Pasaka. Kuna watu wako hapa wanawaza Pasaka ni muda wa kula, si ndio hivyo? Na hapo umeshapanga kunialika, lakini Pasaka ina maana sana kiroho. Pasaka ndio siku pekee, ndio siku pekee ambayo tunakumbuka kufufuka kwake nani? Kristo. Ila Yesu anafufuka, je, maisha yako yanakuwaje? Yesu anafufuka, afya yako je, wewe inakuwaje? Hilo jambo na lenyewe la muhimu. Angalia kwenye hii Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka, ukiendelea na hiyo story mpaka mwisho wa siku, Farao anaamua kupigwa pigo la 10, anafiwa na mzaliwa wake wa kwanza, yaani mtoto wake wa kwanza anakufa. Mtoto wake wa kwanza alipokufa, kwanza Mungu kabla hajaua aliwaambia wale watu, akawaambia, naombeni pakeni damu kwenye miimo ya milango, ili malaika mtoa roho atakapokuwa anatembea akija katika nyumba aone nyumba hii kuwa ina damu, ina maana ulinzi. Akasema ili anapokuja aone ulinzi. Na yule malaika wakati anakuja watu wakapaka damu. Jambo la kuchangamkia, unamkata mwanakondoo, unachukua damu unapaka kwenye miimo ya milango. Wakachukua damu wakapaka, wakapaka, wamepaka, wamemaliza kupaka, usiku malaika anatembea anayeua. Akikutana na chochote kinachoitwa kizaliwa cha kwanza anaua. Ila watu wamepaka damu, wamepaka damu. Lengo la kuwaambia wapake damu alikuwa na maana kwamba akija malaika mtoa roho, akija kwenye nyumba yako, akiona ile damu au alama ile damu, atapass over. Ndo neno Pasaka. Sio, unaelewa? Yaani siku ya Pasaka ni siku ambayo mabaya yanatakiwa yapite juu ya, yasiingie ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yasiingie ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Nasema tena. Akaambia Bwana, pakeni damu. Malaika wakaja, walipokuja mtoa roho akapita. Na mwezi wa 4 ndio mwezi wa matukio, vifo vya kutatanisha vinakuwa vingi. Kama watumishi wa Mungu ambao tunaona kwenye ulimwengu wa roho, tunaona huu ni upepo mbaya unakuja, lazima na sisi tupake damu katika miimo ya milango yetu, ile kila malaika mtoa mleta mabaya akiona apite juu ya mwanangu, mwanao hatopatwa na mabaya kwa jina la Yesu. Mwanangu, afya yako haitadhurika mwezi wa 4 kwa jina la Yesu. Mwanangu, utauza salama, hautapata ajali kwa jina la Yesu. Utasafiri na hautapata ajali kwa jina la Yesu. Na haya maneno ayasema Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Naomba tuangalie mara moja. Tuangalie kwenye Biblia. Biblia inasema, niendelee mstari wa 8. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni, akawaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura. Ili awaondoe vyura. Anasema kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa ruhusa ili waende zao wakamtolee Bwana dhabihu. Musa akamwambia Farao, haya ujitukuze juu yangu katika jambo hili, sema ni lini utakapotaka nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoweke kwako kwenye nyumba, wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto huo. Akamwambia kesho. Akasema na yeye kama neno lako, ili upate kujua ya kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu. Hao vyura wataondoka kutoka kwako wewe na nyumba zako, Na watumishi wako, na watasalia mitoni tu. Vyura wanakaa wapi jamani? Mtoni. Ila wamekuja kwenye nyumba ya Farao na watu wa Farao. Farao anamwambia omba sasa vyura viondoke. Hii inatufundisha kitu kimoja. Kama wachawi waliweza kutengeneza vyura na mtumishi wa Mungu aliweza kutengeneza vyura, inatupa picha ya kwamba unaweza ukawa unakaa kwenye nyumba ila umeletewa viumbe wa ajabu ambao kazi yao ni kwa ajili ya kukupeleleza. Unashangaa limjusi ndani halieleweki. Ukitaka kugundua ndani mwako kuna viumbe wa ajabu ambao wanakufuatilia, ukiwa unaomba sana hawaonekani, ila ukiacha kuomba wanajaa. Ukiacha tu kuomba, unalala usiku unashangaa mjusi umekudondokea kichwani, ukiamka ni mijusi ya kawaida. No, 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 no. Kuna watu wanaona kwamba huyu mtu anakaribia kupenya. Siku moja baba yetu alikuwa anaombea watu, ikawa imefika kama mida, ilikuwa kwenye mkesha. Mkesha ulikuwa mkubwa sana, wakalipuka kama wadada wanne hivi, wana mapepo makali, wakaombea maaskofu na wakina Biagaza nani na nani, watu wengi, wakawashika watenda kazi, wakaombea, yale mapepo hayaponi, hayatoki yani. Baada ya muda baba akasema mleteni hapa, akakaa naye kwenye mkesha. Ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, akaomba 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 akaomba, wale wadada hawakupona mpaka asubuhi. Akawaweka kwenye chumba. Sasa imefika kama saa 10 hivi, wale wadada walikuwa wakikuangalia hivi, unasinzia hapo hapo, hata kama unanena kwa lugha. Hebu sema amen. Yaani akikucheki tu hivi yule mdada, unajikuta unafanya nini? Unasinzia. Akikuangalia tu hivi, Mungu akupe macho, hebu sema amen, ili unayeishi naye ujue ni nani. Kuna muda mimi na rafiki yangu mmoja juzi akaniambia, mchungaji, mimi huwa sielewi, kila nikilala usiku, unajua ukitaka kuamka kuna kuamka ile unajifanya hivi taratibu. Yeye akitaka kuamka anaamka chop, macho yanafunguka pup, alafu akiangalia anamwangalia mke wake, mke wake naye anamwangalia hivi usiku. Akasema mimi nashangaa mchungaji, hii ina maana gani? Mimi nikishtuka namkuta mke wangu amenikodolea macho ananiangalia hivi tu. Kuna watu wakikuangalia hivi unaishiwa hela. Kuna watu wakikuangalia hivi unaishiwa pozi. Kuna watu wakikuangalia hivi unakosa kibali. Mungu akupe macho ya kushtuka usiku. Ushtuke usiku ukutane na amekodoa macho, uanze kujiuliza nini. Sasa hapo kama kuna wanandoa usiku wanakuwa wanaviziana isije ikatokea kama baba alivyosema. Sasa wale watoto wakimwangalia hivi unasinzia. Akawaangalia wale wachungaji wote saa 10 wamesinzia. Baba akawaambia vijana, mnipeleke nyumbani ili nijiandae kwa ajili ya ibada. Nijiandae kwa ajili ya ibada niwahi. Akachukuliwa akapelekwa nyumbani. Amepelekwa nyumbani, wale maaskofu wamelala. Vinakuja vipotensho asubuhi na washirika wanaingia kusafisha, wanakuta maaskofu wamelala. Maaskofu akamwambia haya, chukueni wawekeni hawa ndani. Wakawachukua wale mabinti wakawaweka kuamsha watu, wakaamka, ibada inaendelea. Baba anarudi kwenye ibada kama saa 5. Anafika anahubiri, anahubiri, akashangaa hapa kichwani panauma, yani panauma sana. Akasema nini hiki? Wakati anahubiri kuangalia juu, kuna mjusi amekaa juu sana, alafu anamwangalia, akimwangalia yale mionzi inagusa hapa, kichwa kinauma. Hapa kuna watu wengine mkirudi nyumbani vichwa vinauma. Kwa kumbe ndani mna vitu vya ajabu. Mtu alituma chura, chura si chura. Alituma mjusi, mjusi si mjusi. Shetani anaweza kutumia chochote, na mmoja ya kiumbe shetani anaweza kukitumia kwa wepesi, paka. Mimi na paka ndugu zanguni, hata niwe na hela sikafugi. Eti kapopi kadogo kapopi kanakuja mara kana Kana kufanyia hivi. Eti kapopi, kapopi, popi, wewe endelea na popi. Hebu waza, hebu sema amen. Hebu mwambie mwenzio tunawaza tu. Yule paka anakuwa sio mtu. Akija anakufanyia hivi. Sio mtu, lakini kumbuka anakufanyia anachokupaka unakijua. Eh? Anachokupaka unakielewa kabisa. Na sio mtu. Kuna vijana wako hapa. Tuongee na ukweli, hebu sema amen. Kuoga ni ngumu. Hebu sema amen. Huji kusikia anatoka jasho baya. Hivi unaelewa? Kuoga ni nini? Ngumu. Hii huji kusikia anatoka jasho baya. Wale wenye popi ni ananuka asubuhi, mchana, jioni. Binti utaoga unavyooga, utafanya unavyofanya. Kakifika tu hapa tumeshakwambia pokea kibali, pokea afya. Kakija anakuambia pokea uchafu, pokea kushindwa. Na wewe popi wangu anakamata panya. Panya. Panya hao. Panya hao. Kuanzia sasa anza kuangalia nyumbani kwako. Ukija kanisani mzima, ila ukirudi nyumbani majanga, magonjwa, chunguza. Kuna baadhi ya nyumba wanangu sio za kukaa, hata kama una nguvu za Mungu. Sio za kufanya nini? Sio za kukaa. Huo ni nini? Ni ukweli. Nyumba zingine zina mazindiko, hazitaki mtu anayevunja mazindiko. Unaona ulivyokuja hapa? Si hapa lazima kuna kitu unaondoka nacho kiroho. Ukiondoka nacho unaenda nacho nyumbani, kinaenda kushindana na kile. Kwa hiyo ukirudi una moto, ukifika usiku wanaanza na wewe. Mwingine akilala ni jasho, ile anaamka hivi, uliza mume wangu shida nini? Ndoto tu. Kumbe sio ndoto. Ni nyumba anayokaa. Nyumba ina mazindiko. Nyumba, mwenye nyumba alishazindika haruhusi mpangaji kujenga. Utajenga wewe? Mwenye nyumba alishazindika, wanaokuja hapa wewe wana, yani kodi wasio wanapata kwa wakati, ili wawe chini ya mamlaka yangu. Utapata? Huwezi kupata. Utabaki kuwa mtumwa na mtu wa kuhangaika na vipopi umevifuga. Kamata kipopi, uza, gawa. Hebu sema amen. Muulize mwenzio, unacho kipopi? Na umekitungia jina popi popi, eti hiki ni kipopi changu. Na sasa hivi umeshaanza kujiwekea kwamba jamani, ni muda wa mahindi, panya wanatembea, panya. Mama huyu hapa, mimi nilihamia kwenye nyumba ile, nilikuwa nakaa chumba kifulani hivi, kilikuwa na panya wakubwa, hawajawahi kutokea. Wale panya ukikaa hivi wanaweza wakakimbia, wanakimbizana usiku, akifika mmoja anateleza. Unaweza kuwa umelala kitandani ukashangaa limetua tu, naamka. Hapo haijalishi ni baba na mama, yaani wote mna ukiangalia hivi ndio unakutana na hilo linakimbia. Hapo hapo inabidi mwanze, msianze kusema nyumba hii ina mapanya. Majirani wote walikuwa wanajua ina panya. Tukaanza kuomba raba shata, nikaendelea, nimeendelea, nimeendelea. Kwani mpaka leo wapo? Ukipita pale hawapo. Ina maana kuna viumbe wengine anakaa kwenye nyumba anakusimamia, yani nyumbani kwako, kwenye chumba chako unaishi na mtu mwingine. Wewe unajihisi uko wewe peke yako na mme wako. Kuna mtu yuko pale anaonaga vyote vinavyoendelea, anajua huogagi, anajua huombagi, anajua wewe ni mvivu, anajua ufui, anajua kitanda chako hakitandikwagi, anajua neti yako ishachanika, yani anajua. Kwa hiyo akikaa anakuangalia tu, anakupima, na huku unapambana.
Kumbe matatizo mengine yapo nyumbani. Hebu sema naachilia moto.
Naachilia moto.
Hebu sema naachilia moto.
Naachilia moto.
Yatoke kabisa.
Yatoke kabisa.
Hebu sema toka kabisa.
Toka kabisa.
Ndio maana unashangaa mandoto mabaya. Hivi swala la viumbe viumbe, naomba niambie kitu kimoja. Ukitaka umgundue kiumbe unayeishi naye nyumbani, wa ukweli au si wa ukweli, muombe Mungu alafu weka na sheria. Hebu sema amen. Unasema hivi, nafunga labda siku hiyo au siku hizo, kiumbe huyu kipindi nafunga akiendelea kubaki ndani ni wa Mungu, asipoendelea kubaki ndani sio wa Mungu. Ukianza kufunga, mbwa hawashindi nyumbani, paka hawashindi nyumbani, watu wengi hawashindi nyumbani. Ujiulize, kumbe una maadui wa kutosha. Edina, umeelewa? Unaweza kukuta Edina anakaa, kumbe Popi ndo ana. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo mimi nimekataa kusimamiwa na uchawi wa aina yoyote. Hebu sema na uchawi wa aina yoyote. Hebu sema na uchawi wa aina yoyote. Mnyama yoyote aliyekaa nyumbani kwangu anayenisumbua mimi simjui, ila napata mashambulizi, ila napata mashambulizi, napata magonjwa, napata pressure, ninazidiwa usiku, kumbe kuna kiumbe ndani. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaachilia moto. Ewe kiumbe, sikia maneno haya, achia familia yangu. Hebu sema achia familia yangu. Hebu sema achia familia yangu. Ewe kiumbe unayeleta mikosi, hebu sema unayeleta mikosi kwenye duka langu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwa damu ya Yesu. Ewe kiumbe, niachie leo kwa damu ya Yesu. Hebu naomba usimame juu. Rabakapantushitikepa ramandusutushatarabakaparababandu indarabasutushatarababa itarabakapokimbia. Sasa nina ujumbe maalum sana unaitwa msaada utokao juu. Msaada utokao juu ni ujumbe mzuri sana, na tangu niko safari nilikuwa nausikia ndani ya moyo wangu muda mrefu sana. Tangu nikiwa niko safari nilikuwa nausikia ndani ya moyo wangu ukiimba sana. Kabla ya kwenda sasa, nataka tuanzie mahali fulani. Najua kuna mahali ambapo nikianzia ndo patapendeza. Kulikuwa kuna mtu mmoja ni mganga. Hebu sema mganga. Mganga. Ukikiangalia kisa cha kufurahisha, alafu vile vile cha kuchekesha, alafu vile vile cha kujifunza. Huyu mganga alikuwa ni mtu ambaye anahudumia watu wengi sana. Anahudumia watu wengi sana. Alikuwa na watu wengi. Nikisema wengi ni mganga maarufu sana aliyekuwa na watu wengi. Na alikuwa anahusika sana na kwenye maduala. Wale watu wa madualani ambao mmeshawahi kwenda machimboni mtaelewa. Alikuwa anahusika sana na kuwaagua watu wa machimboni. Anapotumika kuwaagua, mtu anaenda kwa mganga, akienda anamwambia leo ushuke dualani au usishuke. Ukishuka utakufa, au chukua hii kinga, hata kama likitokea duara limedondoka wewe utatoka ukiwa mzima. Hebu sema amen. Ameagua kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana, almost hata miaka tuseme kama, yani ni wale ambao wameanza na uganga kwenye umri mdogo na akawa maarufu sana. Siku moja yuko na mwanae wa kiroho. Unajua hata mganga na yeye ana mwanae wa kiroho. Hebu sema amen. Anayemwamini. Akiwa anaendesha pikipiki akamwambia mwanae, huku tunakoenda sina uhakika kama tutarudi. Akamwambia huku tunakoenda sina uhakika kama tutarudi. Mwanae akamwambia baba, na mganga naye anaitwa baba, hebu sema amen. Akamwambia baba, kama unaona huko tunakoenda hautarudi, basi cha kufanya tusiende.
Akamwambia hapana, lazima tufanye nini? Twende. Basi wakachukua, wakaanza safari ya kuanza kwenda. Wakati wanaenda wakakutana na upepo mkali sana ambao unatokea nyuma wakiwa wanaendesha pikipiki. Na yule mganga akamwambia mwanae, naona muda umefika. Akamwambia baba, basi tupaki pikipiki pembeni ili tupumzike, ili hilo tukio ambalo unaloliona lisitokee. Akamwambia hapana, haliwezi kuzuilika, hebu tuendelee na pikipiki. Wakati wanaenda wakaona baada ya muda, kijana anasimulia anasema alikutana na semi, halijui limetokea wapi, likawasomba yeye pamoja na huyo mganga wake. Anasema yeye alipoteza fahamu pale pale. Nisikilize kwa makini, kama unatafuna kucha acha kutafuna kucha, hebu sema amen. Nikodolee macho. Ukinikodolea macho mimi naamini unanielewa. Ukiwa unaangalia tu kucha kucha hivi na waza unamwaza Mwantumu au Juma, wewe niangalie mimi, hebu sema amen. Ukiona havieleweki, wewe angalia huko madhabahuni ili tujue huko pamoja na sisi. Anasema alikutana na gari likawagonga. Lilipowagonga kijana alipoteza fahamu, na alipokuja kujikuta yuko hospitalini amezinduka, akaambiwa ashukuriwe Mungu, wewe umetoka ukiwa mzima, ila uliokuwa unampakia kwenye pikipiki amefariki. Uliokuwa unampakia kwenye pikipiki amefariki. Tunaanza kuona watu, kuna watu hapa msaada mkubwa sana wanautegemea kutoka kwa waganga. Watu unaowaona wanaishi au wana survive. Yeyote unayemwona ana survive au amefanikiwa kwenye engo yoyote ile, kuna nguvu anayoitegemea ili aweze kuwa mtu mkubwa. Sasa hebu tuanze kwanza tupate picha kabla hatujaenda mbali sana. Kabla hatujaenda mbali sana. Kama mtu wa kwenye ulimwengu wa roho anayejua ulimwengu wa roho, lakini kwenye upande wa giza anafikia kiwango cha kuvamiwa na yeye na adui zake. Hebu waza, ukimuuliza kwa nini huyu mganga amefariki, atakwambia alishawahi kumtibisha mtu ambaye hakutakiwa kutibishwa. Sisi tumeelewana? Alimtibisha mtu ambaye hakutakiwa kutibishwa, na yeye akajikuta ameingia kwenye huo mlolongo wa watu wenye nguvu mpaka wakafikia hatua ya kumdhuru. Inatupa picha moja kwenye ulimwengu tunaoishi. Ulimwengu tunaoishi huo unauona ulimwengu wa kawaida, si ulimwengu wa kawaida tu unavyouona. Ulimwengu huu tunaoishi una mambo mengi sana. Ukiwa na kakitu kokote, hata kama ukiwa na kadogo, wachawi wanakatamani hako hako wakamalize kaishe. Hebu sema amen. Yaani ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao una wivu. Watu wana wivu. Watu wakiona kuna mahali unaelekea wako tayari wafanye chochote. Na unaweza ukasema, bwana mimi sina mali, bwana mimi sina utajiri, nina kaduka kangu kamoja tu, nina cherehani yangu moja tu, nina mke wangu mmoja tu. Lakini hata kale kale kadogo uliko nako, nataka nikwambie kuna watu wanakatazama ili wakamalize. Sijui tunaelewana? Kale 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 kabidii. Sasa kama mtu wa kiroho anayeweza kukupa msaada anaweza akazungukwa na wachawi na akauliwa, msaada tuupatie wapi? Msaada unatoka juu peke yake. Hebu sema amen. Nasema tena, msaada unatoka juu, sio msaada wa mawaa. Msaada unatoka juu, msaada wenye nguvu peke yake, msaada ambao hauna masharti. Mwanadamu anaweza akakusaidia. Angalia dunia ilivyotengenezwa. Dunia imetengenezwa namna hii. Mtu yeyote anayekupa msaada atatamani ule msaada aliyokupa na akuendeshe msaada huo huo. Sasa kuna baadhi ya matatizo, mtu yuko hapa anatembea, ila matatizo yake yanatokana na uchawi. Hebu sema uchawi. Hebu sema uchawi. Unaweza kuwa hapa maisha yako yameyumba, kazi yako imeyumba, afya yako haieleweki, Kuna watu hapa, kila mtu hapa ana tatizo, ila tu tunatofautiana ukubwa wa tatizo. Hebu sema amen. Kila mtu hapa ana tatizo, ila tunatofautiana ukubwa wa tatizo. Naomba tufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 11. Tunahitaji msaada kutoka juu peke yake kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 11 inasema, fungua pamoja na mimi. Naomba fungua tena kitabu cha Kutoka kitabu cha Kutoka 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 6. Taanzia hapo. Biblia Takatifu inasema, basi Haruni, naomba nitaanzia mstari wa 5. Inasema, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito na juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, akawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akanyoosha mkono juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu ya nchi, wakakwea wakaifunika nchi yote ya Misri. Mstari wa 7. Hapa ndipo kwenye pointi yangu. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, wakaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, muombeni Bwana ili aondoe vyura hawa kwangu mimi, kwa watu wangu, nami nitawapa ruhusa waende zao wakamtolee Bwana dhabihu. Hebu sema amen. Hii ni habari ya mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alikuwa amepewa maelekezo na Mungu. Roda, mwache hapo hapo, mwache hapo hapo. Tulia. Mimi nikiwa nafundisha Sipendi movement, sijui kwa nini. Hebu sema amen. Iko hivi. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu aende awatoe watu kwenye utumwa. Anafika pale kwenye kuwatoa watu kwenye utumwa, jambo la kwanza anamwambia Farao, nimeagizwa na Mungu, ninaomba uwaambie, uwaachie hao watu wa Mungu ili waende mimi wakamtumikie Mungu jangwani, na nimeelekezwa mimi na Bwana. Kwa sababu Farao ameshamzoea na anajua Musa nimekaa naye kwenye nyumba, nimekaa naye kwa muda mrefu. Farao akasema, huyu Musa ambaye alikuwa anakaa nyumbani, ambaye tulimuokota anakaa kwenye nyumba yetu, ndo ameagizwa na Mungu ili aje aniambie haya maneno. Akamwambia no. Hebu sema hapana. Hebu sema hapana. Sijui tumeelewana. Akasema neno hapana, siwezi kuwaruhusu. Baadaye huyu mtumishi wa Mungu akarudi mbele za Mungu, akamwambia Mungu. Mungu ikabidi ampige Farao kwa mapigo. Akapigwa pigo la kwanza, Farao anakaribia kukubali, baadaye anakataa, anasema no bwana. Anapigwa pigo la pili, baadaye anakataa, anasema no bwana. Baadaye maji yote yanageuzwa kuwa damu, anakaribia kukubali kwa sababu ya pigo amepigwa. Baadaye mwishoni anasema tena no, hapana. Baadaye anakuja anasema, baadaye akaja akamwaga vyura nchi nzima. Vyura yani wakatapakaa, kama ni Mkondogwa wakajaa, kama kwenye nyumba fulani wakajaa, kama namba 5 wakajaa, kama namba 6 wakajaa vyura. Hapa akawaachia. Wakaja na wenyewe waganga na wenyewe wakatengeneza vyura, na vyura vyao, angalia, Muujiza ameutenda Mungu na waganga wanaweza kutenda. Hebu sema amen. Ili tupe picha. Ukitaka kutoka kwenye vifungo huwa hatutoki mara moja. Inabidi upige Jumatatu, inabidi upige Jumatano, inabidi upige Ijumaa, inabidi tena upige Jumapili, na usichoke, endelea kupiga tena na tena na tena. Utashangaa mwisho wa siku wamekuachia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Akamwambia sasa, naomba uwaondoe hawa vyura, ili ukisha waondoa nikuruhusu uende. Ndivyo ilivyo. Kuna mtu uko hapa unaomba Mungu akujibu, una ugonjwa unakusumbua, wiki moja tu umehudhuria maombi vile inavyotakiwa, unasikia afadhali, unasikia amani, unasikia kama umepona, unasikia kama tayari unakaribia kwenda, unasikia tayari mbona nimepona, kama hivi ndivyo ninavyotakiwa. Lakini adui anajua ukizidisha maombi yanakupa wafadhali, alafu baadaye atakwambia hamna kuondoka. Ina maana tena ukisikia hakuna kuondoka, wewe hutakiwi kukaa na kupiga magoti. Wewe unatakiwa umwambie Mungu, hata hii niondoe tena mbele yangu kwa jina la Yesu.